Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapenda hawa vijana wetu wanaipeleka na bado injili inafika. Haleluya.
Amen.
Lakini sisi walio wazee kiasi turuhusu tuenende kwa mwenendo mrahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa mpendwa mmoja anifunguliwe Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Nataka tuendanishe mimi na wewe polepole katika hadithi hii ili uelewe sababu yetu kuwa hapa. Hatujakuja hapa tu kukuita kuja tu kwa Yesu, kuja tu kwa Yesu. Kama hamna namna, mahali hapa tumekuja maana kuna mioyo iliyokuwa inamulilia Yesu ikamuita katika hali ya kusaidiwa. Kuna watu wamechoka katika mashida. Mtumishi wa kwanza alisema usione watu wanaokunywa pombe udhani wote wanafurahia kunywa. Usione watu wamefungwa katika umaskini udhani wote wanafurahia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanalia ndani ndani, kuna nafsi zinazomtafuta Bwana kidani ndani, wanalilia Mungu, anamwambia nimechoka Bwana, tumana.
Oh yes.
Nimechoka na hii shinda, nitumanie.
Oh yes.
Nimechoka na hii hali, nitumanie.
Oh yes.
Nimechoshwa na huu ulevi, Bwana nitumanie.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuja kwa ajili ya hao ambao wanaona ni kana kwamba twachosha. Hatujakuja kwa ajili ya kila mmoja, bali ni kwa hiyo mioyo inayomtamani Bwana, lakini wako ndani ya vifungo. Nimekuja kukuambia kwamba kuna nafasi ya kufunguliwa siku ya leo.
Oh yes.
Matendo ya Mitume 16 kuanzia hapo mstari wa kwanza tukiendelea, nisome.
Inasema, basi akafika Derbe na Listra.
Nani huyo? Huyu ni Paulo. Biblia inasema akafika Derbe na Aha, hiyo majina ni gumu, si umesikia tu mahali alifika.
Listra.
Tuendelee.
Na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja,
Hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo,
jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini.
Aha. Huyu Timotheo alikuwa anaamini. Kuamini sio kuokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tofauti ya kuamini na kuokoka. Kuna watu wanaamini Mungu lakini bado hawajamkiri. Ribasaya. Kuna huyu Timotheo, Biblia inasema alimwamini Mungu. Tuendelee.
Lakini babaye alikuwa Myunani.
Mama yake alikuwa Myahudi lakini baba yake alikuwa Myunani. Hapo kuna sababu tunaelezwa maelezo ya baba na mama kuhusu Timotheo. Yawezekana kuwa wokovu wako unatatiza kidogo kwa sababu kuna mambo yanayokufuata kutoka kwa baba ama kwa mama yanakuzuilia uvuke mipaka uje kwa Yesu. Tuendelee.
Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Aha.
Paulo akamtaka huyo afuatane naye.
Yes.
Akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile.
Niruhusu mtumishi. Biblia inasema ikawa Timotheo alikuwa anamwamini Bwana. Hakuwa Myahudi, alikuwa Myahudi nusu na Myunani nusu. Na kama kawaida mtu akizaliwa ama mtoto akizaliwa anaitanishwa na kabila la baba. Baba yake alikuwa Myunani na Wayunani hawakuwa wanatahiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kutahiri.
Kutahiri.
Hey, hilo hatuwezi tena sana. Lakini Biblia inasema hakuwa ametahiri kwa sababu alikuwa Myunani kibaba. Lakini kwa sababu Paulo alitamani kuendanisha na Timotheo, Bwana asifiwe.
Amen.
Akashika Timotheo akamtahiri. Haleluya.
Amen.
Tohara katika siku hiyo Yesu alikuwa ameiona ni kana kwamba haina manufaa. Tohara ya mwili haina faida yoyote katika rohoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini inafika mahali Mungu anavunja protoko kidogo. Ana uwezo wa kuvunja protoko kiasi.
Timotheo. Tuendelee.
Kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani.
Aha.
4. Basi walipokuwa wakipita kati ya miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu ili wazishike.
Aha. Aha.
Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku.
Yes. Aha.
6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia.
Aha. Wakapita. Tunaendelea. Hii hadithi nataka tuendelee pamoja. Biblia inasema kila andiko ambalo limeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Mungu lina sababu, limekuja kutia nguvu, kubariki, kuinua, limekuja kubadilisha. Na kwa hivyo andiko hili lilikuwa na maana, na ndio maana kaanza safari baada ya tohara, wakatembelea katika mji wa Frigia. Biblia inasema Roho wa Bwana akawakataza kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiria ni kawaida kusimama hapa tuhubiri Injili Mwiki? Sio kawaida kukuja katika mji huu ili tuweze kuhubiri Injili. Mji huu umekubalika na Bwana. Mahali hapa kuna nafsi za Yesu, mahali hapa kuna watoto wa Mungu waliofungwa, mahali hapa kuna biashara za watoto wa Bwana na zinahitaji kufunguliwa. Sio kawaida, kuna mahali watoto wa Mungu watumishi wanafika wanakatazwa kuhubiri Injili. Mji wa Frigia ukakatazwa. Tuendelee.
Wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Aha. Ah.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa.
Aha.
Paulo akatokewa na maono usiku.
Ah.
Alimuona mtu wa Makedonia amesimama.
Asante mtumishi. Biblia inasema walienda katika miji miwili wakikatazwa kuhubiri Injili. Lakini wakati Paulo alilala usingizi kama wamelalilia kuondoka na kuendelea, akapata ndoto. Sema ndoto.
Ndoto.
Angalia mwenzako, mwambie ndoto.
Ndoto.
Akapata maono. Maono yale yalimwambia nini? Yale maono, hebu tusikize maono ya Paulo wakati ule. Aha.
Amesimama akimsihi na kumwambia.
Turudie maono. Akaona maono. Aha.
Paulo akatokewa na maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama
Aha. Alimuona mtu wa Makedonia akimwambia,
akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
akimusihi, vuka uje Makedonia utusaidie.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono,
Wakati alikwisha kuyaona maono yale,
mara tukataka kutoka kwenda Makedonia,
Paulo sasa anasema, ananena, mara hapo tukatoka kuenda katika Makedonia,
kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita
maana tuliona hakika kabisa Mungu ametuita
tuwahubiri habari njema.
tukawahubiria habari njema Makedonia. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mji huu kuna mtu, kuna pasta, kuna hata mtumishi wa Bwana aliyeona maono haya, akaona na kwamba tumeitwa katika mji wa Mwiki, tumeitwa pale katika mji huu wa Mwiki, maana kuna mioyo, kuna nafsi zinazolilia Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Akachukua Timotheo wakaenda Makedonia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipofika Makedonia wakajua ya kwamba sasa habari tumeileta Makedonia. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu siku ya leo, hapa hatujakuja katika hali ya mchezo tu. Tulikuwa ndani ya lango, tulikuwa tunahubiri katika makanisa yetu. Ukituona hatujakuja tu hapa, tumekuja katika uchovu mwingi, tumehubiria mioyo, lakini bado
Oye. Oye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halafu kukaendaje?
Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi.
Hey. Ehe. Ehe. Amen. Aha. Amen. Oh yes. Ah.
Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadhaa wa kadha.
Yes. Oh yes.
Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto.
Yes. Amen. Ah, asante mtumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo anaeleza zile miji walipita pita. Anaeleza ndio wafike Mwiki walipita pita wapi. Katikati yetu tumesikia kuna mtu ametoka Mlandi anapita pita katika Shiko ili afike Mwiki alete habari. Kuna mwingine ametoka Santon, kuna mwingine ametoka kule Kayole.
Yes.
Sisi wote tumekuja katika hali ya kuiona na kuona nafsi yako iko salama. Bwana asifiwe.
Oh yes.
Amen.
Anaeleza wakapita kita katika miji, lakini walipofika katika mji hawakuachilia habari kwa wakati ule, na ndio maana unasikia hata kama Elion Seekers tuko hapa nyuma, hatujakuja jana,
Oh yes.
Yes.
tumekaa katika mji.
Yes.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumezungumza zungumza katika mji, lakini leo imefika wakati Biblia inasema wakatoka nje ya lango. Haleluya!
Amen.
Mwiki, Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakatoka nje ya lango.
Uh-huh.
Hili jambo si la kawaida. Kuna wakati habari inapelekwa nje, kuna wakati habari inasukumwa nje, inatolewa ndani ya lango.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Leo tumetoka ndani ya lango, tunaileta nje.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Neno la Bwana linasema nini, mtumishi?
Tukaenda kando ya mto
Tukaenda kando ya mto.
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Haleluya!
Amen.
Sisi hatukwenda kando ya mto, tumeenda kando ya barabara, tumeenda kando ya njia, maana huku hakuna mito.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Na katika barabara ile tukapatana na nani?
Oh. Oh yes. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Hey, munaona tumeketi, si munaona tumeketi?
Ndio.
Tukaenda nje ya lango, tukakaa kando ya barabara, tukaketi, tukaanza mazungumzo yetu pamoja na wale tuliowakuta.
Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Endelea mtumishi wa Bwana, unafanya vyema.
Tukasema na wanawake waliokutana pale.
Woo! Tukasema na wanawake. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimesimama kama mwanamke.
Amen.
Yes.
Wewe ambao haujui mwanamke anaweza hubiri,
Oh
Yes.
leo nimesimama leo na kusema wanawake wanaokolewa,
yes. Oh yes. Oh yes.
Yes.
wanawake wanahubiri, hata wanakomboa.
Oh yes. Oh yes.
Tukasemezana na wanawake.
Hallelujah.
Oh,
Mwanamke mmoja
mwanamke mmoja,
jina lake Lydia.
sema Lydia.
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 Ambia mwenzako Lydia.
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 Sema na lugha yako Lydia.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sema na lugha yako ya kwetu inasemaga Lydia.
Lydia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako Lydia.
Lydia.
Mwanamke mmoja anaitwa Lydia. Nataka tuzungumze kuhusu Lydia leo.
Lydia. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka tuongee kuhusu Lydia. Lydia anafanya nini?
Mwenye kuuza rangi ya zambarau.
Ya zambarau,
Kuwa
mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza.
Amen. Mwenyeji wa
Mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimekuambia ya kwamba kuna watu wanalewa chakali, wanaenda wakianguka, lakini wakikuta ibada wanasema asifiwe Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Sio kuonyesha ya kwamba huyo mtu ni mlevi, huyo mtu ni mcha Mungu.
Yes.
Njia ya kuabudu ndio hajui.
Yes.
Tumekuja kwa ajili ya hiyo roho, tumekuja kwa ajili ya hiyo nafsi.
Oh,
Yes.
Kuna mtu siku ya leo anafanya geta pale kona, na sio kwamba yeye ni mwenye geta, yeye ni mashida yamemkaba.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Anasema Mungu nisaidie, nikipata namna nitaondoka.
Yes.
oh,
Tumekuja kwa ajili ya hiyo nafsi.
ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huyu Lydia alikuwa ni mcha Mungu,
Ehe. Oh, yes.
lakini alikuwa mfanyabiashara mkuu.
Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nataka usikize hapa, kwa sababu hapa ndio kiyote iko.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Angalia mwenzako, mwambie habari ndio hiyo,
Habari
Habari ndio hiyo.
na bado.
ndiyo hiyo.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari naitayarishia njia. Biblia inasema huyu Lydia, hata ingawa alikuwa kwa biashara zake, kama vile ulivyo kwa biashara yako leo, yeye alipatia watumishi wa Mungu masikio akasikiliza.
Yes.
Hatuhitaji kitu kingine ndugu, hatuhitaji kitu kingine mpendwa, hatuhitaji jambo lingine wewe Bwana,
Yes. Yes.
Ndio.
Yes.
tunahitaji sikio lako.
Eh.
Yule ndiye alitoa masikio, Biblia inasema akasikiza
Oh, yes.
Yes.
Ehe.
watumishi wa Bwana.
Yes.
Hey, aliposikiza, sikia Lydia, wewe ulisahau na Lydia, mwambie Lydia.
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 Lydia akasikiza Bwana, akasikiza habari za watumishi.
Yes. Yes.
Aliposikiza,
Ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
haleluya!
Amen.
Hii habari haikuji tu kupita.
Ndio.
Kufunguliwa, hata kama unasikia kuna kufunguliwa, there is a process.
Ehe. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
It is not a magic.
Ehe.
Habari za Yesu sio magic.
Ehe.
Yes.
It is not magical.
Oh, yes.
Biblia inasema ya kwamba mwanzo peana masikio yako kwa Bwana,
Yes.
Oh, yes.
hata kama you don't understand,
Oh, yes.
Yes.
hata kama hauelewi huyu Yesu anayezungumziwa ni nani, huyu Bwana anazungumziwa ni nani.
Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Biblia inasema kapeana sikio.
Yes.
Wakati Bwana aliona amesikiza, Bwana akafungua moyo.
Ehe. Ndio.
Hey!
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba
Yes.
Uh-huh.
wakati alipeana masikio akasikia Injili, naye Bwana akatazama akaona, Bwana akamfungua moyo.
Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hii Injili haingii kwa mawe. Mioyo hapa imefanyika kuwa mawe, haiwezi.
Haiwezi.
Kunahitajika sikio,
Yes.
Hey.
kunahitajika moyo uliotayarishwa,
Yes.
Yes.
kunahitajika mtu aliye tayari.
Yes.
Yes.
Wakati Bwana ataona unasikiliza, atafungua moyo wako, utaelewa neno, utaelewa Bwana.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Na bado habari sijapeana, maana nimesema natayarisha mahali habari itaingia.
Yes.
Bwana asifiwe. Ni lazima nikamate masikio, ni lazima nielewe ya kwamba tunasikizana wapendwa.
Amen. Hallelujah.
Nimekuambia ya kwamba katika mji wa Makedonia, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa na watu ambao walikuwa wanamlilia Bwana kisirisiri, walikuwa wanatamani msaada.
Amen. Yes.
Katika ndoto Paulo akafunuliwa, akaambiwa, vuka huko Makedonia utusaidie.
Yes. Yes.
Naye akachukua habari ile, akafikiria kwa mafikira yake, huyu lazima awe Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akaenenda, akifika Makedonia, Biblia inasema akatulia tulia kwa masiku.
Yes.
Wakati mwingine ninakwambia, God, huyu Yesu anavunja protocol.
Yes.
Ile ukawaida umezoea, hii kelele haujaizoea, lakini lazima tuipige, sio kwa sababu ya kila mmoja, bali ni kwa sababu yako wewe ambao ulikuwa unamtafuta
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Mtumishi wa Bwana, Wakorintho wa kwanza 7:15, 7:35, pole.
Inasema hivi, nasema hayo niwafaidie.
Yes. Hallelujah.
Amen.
This is for your own good.
Aha.
Wewe mzee, wewe mama, wewe kijana, haya ninayoyasema, ninasema ni kufaidi wewe, sio Yesu anafaidika.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu ni Bwana milele, yeye hapungukiwi, bali haya ni kwa faida yako wewe.
Oh yes. Hapo. Oh yes.
Haleluya! Hebu malizia.
Amen. Si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine.
Haleluya. Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
Hatujakuja hapa kuwaogopesha, hatujakuja hapa kuwatisha, hatujakuja kuonyesha umahiri wa mahubiri.
Aha. Aha. Oh yes.
Tumekuja hapa kwa faida yako.
Oh yes.
Tumekuja kukuambia wewe ndugu, lazima upeane sikio lako kwa Bwana.
Oh yes. Oh yes.
Hahitaji mambo mengine.
Oh yes.
Na yeye anasema ya kwamba utakapofungua masikio, Bwana atakufungua moyo.
Hey. Aha. Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambia sasa mwenzako habari ndiyo hii.
Habari ndiyo hii.
Haleluya.
Amen.
Bado habari haikuwa imefika, ilikuwa matayarisho ya habari, na sasa habari ndiyo hii.
Aha. Amen. Hey.
Angalia mwenzako, hata kama anakuangalia vibaya, mwambie habari ndiyo hii.
Habari ndiyo hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyekuwa unalilia Bwana sikia. Wewe ambao umechoka na habari za vifungo, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtumishi wa Bwana uwasomee habari hii katika Yohana 10 mstari wa 3. Tumebakisha kidogo, sitawachosha sana, lakini habari lazima ifike, kwa sababu nafsi zilizokuja kwa ajili ya Bwana lazima tuziokoe, lazima tuwaweke huru hawa kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya nafsi zao.
Amen.
Yohana 10
Nisomee mstari wa 3.
inasema hivi, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje.
Ehe. Ehe. Woo! Haleluya!
Amen.
Bawabu na kizungu ndio tunaitanga mlinzi ama shepherd. Na Biblia inasema atakufungua moyo. Utakapofungua moyo utamuelewa Yesu vyema.
Yes.
Hautachanganyikiwa ni upi wa kufuata, hautachanganyikiwa ni mgani aliye Bwana.
Uh-huh. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Naye utakayesikia sauti utafuata ile sauti ya Bwana na hakutakuwa na kuchanganyikiwa tena.
Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ukisikia sauti nyingine utakataa, utamuelewa huyu ndio Bwana.
Ndio. Ndio.
Ukisikia wakihubiri utavutiwa na ile habari, kwa sababu ni sauti yake Yesu.
Eh. Ndio. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyo ni mtu aliyefunguliwa. Kama hajafunguliwa bado atachanganyikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni vizuri upatie masikio yako Bwana, kwa sababu wakati ataona unatia bidii katika kumsikiliza, atafungua moyo wako.
Yes.
Nisomee Isaia. Isaia ndio itakuwa ya mwisho. Hizi verses mbili. Nikimaliza hiyo nitaondoka, kwa sababu mkiniruhusu mimi sichoki na kuhubiri, lakini kwa sababu nataka tu ujumbe wa wale waliomlilia Bwana iwapitie.
Yes. Uh-huh.
Isaia 22 verse 20, 20 na 21.
Yes.
Nisomee.
Na itakuwa katika siku ile nitamuita mtumishi wangu
Sikiliza watoto wa Mungu, na itakuwa katika ile siku nitamuita mtumishi wangu Eliakimu.
Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako,
Aha. Haleluya.
Amen.
nitamtia.
Ebu kijana mmoja nifungulie kizungu. Najua hii kitu kwanza inatoka vizuri na kizungu, ni vile sijui kuiongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Anisomee the same Isaiah 22 verse 20. Asi unaendelea mtumishi.
And niendelee na Kiswahili.
Wewe nataka usichoke sana, endelea Kiswahili. Acha kijana.
Nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami Nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye
Haleluya. Oh. Hallelujah.
Amen.
atakuwa baba kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa nyumba ya Yuda.
Oh yes. Hallelujah.
Amen.
Haya, nisomee Kidhungu.
And I will clothe him with thy robe.
Anza hiyo ya juu, hiyo 20 20.
And it shall come to pass in that day.
And it shall come to pass. Hili si jambo Mungu anajaribu jaribu. Hili sio jambo Mungu anasema sema.
Yes.
Mungu hajisemeshi. Mungu hajaribingi, ana uwezo wa kutenda anayoyasema.
Amen.
And it will come to pass. It shall come to pass. What will pass?
Hallelujah.
That I will call my servant Eliakim the son of Hilkiah.
Sikiza wewe mtumishi wa Bwana, that I will call my servant. Wewe uliye mahali pale umefungwa, Bwana anakuita my servant. Wewe unaelewa lewa vyo vyo wewe, Bwana anakuita my servant. Wewe ambaye hauna hali, haujielewi, Bwana anakuita my servant. And this shall come to pass. Aha. I will.
I will call my servant Eliakim the son of Hilkiah,
Oh yes.
and I will clothe him with thy robe.
I will clothe him. Bwana asifiwe. Huyu mtu amevalishwa aibu, huyu mtu amevalishwa umasikini, huyu mtu amevalishwa mambo yasiyopendeka.
Hallelujah.
Bwana anasema it shall come to pass, ya kwamba mimi mwenyewe nitamuita na nitamvalisha vazi na nimfunge mshipi katika kiuno. Oh, hallelujah.
Amen.
Kaitokia dagatia. Kwani tunataka nini sasa?
Oh.
Alafu
And strengthen him with thy girdle.
hata kutiwa nguvu, atatiwa nguvu. I will strengthen him. Bwana asifiwe. Hata kama sijui Kizungu najua kadogo.
Hallelujah.
I will strengthen him, ya kwamba nitamtia nguvu. Baada ya kumvalisha nitamtia nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Tunaleta habari hii ya kwamba vifungo sio vya milele. Bwana anakuja kukufungua.
Amen.
Bwana anakuja kufungua biashara yako.
Amen.
Redi alikuwa mfanya biashara kama wewe. Redi alikubali kupea sikio baba yake, naye Bwana akamfungua. Bwana anasema atakuvalisha vazi ambalo ni la utukufu, na atakutia nguvu wewe, atakuinua wewe.
Hallelujah.
Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, watumishi wanamalizanga mara saba, lakini hii ni ya mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
The last last. Isaia 10. Hata nimefunga yangu. Isaia 10:17. The last last.
Nasema, na mwanga wa Israeli utakuwa ni moto.
Aha. Baada ya kumuita na kumvalisha vazi la utukufu na hata kumtia nguvu, atamtia mwanga, na huu mwanga hautakuwa wa kawaida. Nilisikia mtumishi wetu akisema ya kwamba the light will illuminate. Hallelujah.
Amen.
Ingawa kizungu ni kizito
Hallelujah.